Hali ya utulivu imerejea eneo la Rumuruti katika kaunti ya Laikipia, huku magavana wa kaunti za Samburu, Isiolo, Baringo na Laikipia wakipangiwa kukutana kutokana na utovu wa usalama ulioshuhudiwa katika kaunti hizo.
Aidha, ni katika kaunti hizo ambako serikali inafanya operesheni ya kurejesha amani na kuwapokonya bunduki haramu wapiganaji na jamii za wafugaji.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Ambaye tumekubaliana hapa, mjipigie makofi.
Chini ya miti hii hapa Kandutura, Laikipia, wazee na warani wa jamii ya Samburu walikutana na viongozi wao na serikali kuu katika juhudi za kupoesha cheche za vita vya kijamii, fugaji na wakulima katika kaunti hii. Serikali ilikuwa imewapa wafugaji saa 24 kutoa mifugo yao mashambani, ila baadhi ya Wasamburu wanahisi kunyanyaswa na serikali.
Mkora ana kabila. Kwa hivyo mtu akifanya makosa isikiwe ni jamii moja tu inaonewa. Leo asubuhi tumepita pale barabarani, tunapigwa na maskari, tunafura masimu na mapesa zimeenda asubuhi ya leo.
Ile makosa ambayo imeendelea ya ulishaji ya mashamba kwa watu wachache ambao wameharibu imekwama leo.
Mzozo uishe ya, na tuhakikishe kwamba zote tunafuata sheria.
Aidha, baadhi ya warani wa jamii hii wamesema hawatatumiwa na wanasiasa kuzua rabsha.
Na sisi kama vijana wa Laikipia tumekataa hiyo kitu. Hatutaki kugonganishwa na wanasiasa.
Hali ya amani imeonekana kurejea hapa Rumuruti baada ya baadhi ya mikutano kati ya wazee kutoka jamii zinazozozana hapa, na imelenga kuishia katika mkutano mkuu wa kaunti zile za mkataba wa Amaya huko Baringo hapo kesho. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Laikipia.